Lengo la serikali ni kuhakikisha wafugaji wanafanya ufugaji wenye tija kwa mifugo endapo watatumia teknolojia hizo za malisho bora.
Kwa hivyo juhudi za wizara ni kuhakikisha kwamba sasa katika malisho, mbegu za malisho zipatikane, lakini katika malisho mengi yazalishwe, lakini yale ambayo yanazingatia mabadiliko tabia nchi. Tunaposema mabadiliko tabia nchi, maanake yale malisho yanayozalishwa kwanza yaweze kuzaa kwa wingi kwa eneo dogo, lakini pia mnyama anapokula aweze kutoa gesi ukaa kwa kiasi kidogo. Lakini si hilo tu, mimea hii ambayo mnaiona ni rafiki kwa kiasi kidogo cha mvua. Maanake kwamba ina uwezo wa kutumia au kuzaa wakati mvua hazitoshi. Yale maeneo ambayo wanamilikishwa au wanayamiliki waweze kuweka malisho bora ili yazae kwa wingi kwa eneo dogo, na hiyo itapunguza migogoro ya wafugaji kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu zingine.
Kwa upande wake, msimamizi wa mradi huo wa malisho rafiki kwa mazingira, Dr. Norton Beat, amesema kuwa wamejaribu kufanya utafiti ili kuona namna ambavyo wafugaji wanaweza kuimarisha ufugaji wao pamoja na utunzaji wa mazingira.
We're trying to investigate how we can use improved forages to improve the productivity of the animals, so the yields go up, while at the same time also making sure that it's good for the environment, so that we make sure the cows emit less greenhouse gas emissions, that we use less land and less water. So it has a win-win-win for everybody, for the farmers as well as for the environment. So I think everybody who owns livestock knows that one of the main challenges is feeding the animals. So some of the grasses that we've been trying out have shown that they really bring up the yields of the animals. They also make sure that, for example, if you have one animal that before was producing 6 liters and you can really bring up the yield, in the end, you need less animals to produce the same amount of milk. So that means as a country, if all the farmers would come up to that level, you can actually produce or much more milk or produce the same amount of milk, but with fewer animals. So then you need less land, you need less water, you emit less greenhouse gases. So this is all really, I think, to the benefit of the farmers themselves, but also to the environment and the country at large.
Baadhi ya wafugaji nao wakapata fursa ya kuzungumzia umuhimu wa mradi huo.
Nimekuja hapa TALIRI utafiti kwa ajili ya kujifunza aina za malisho kutokana na kwamba ni sisi tumeanza kupokea malisho haya mwaka jana mwezi wa 8, kwa hiyo tuna miezi michache tu ndio tumeanza kuotesha. Lakini katika kuletewa majani hayo tumeona tayari kuna aina moja tu ambayo ni Brachiaria Cobra ambayo inafanya vizuri zaidi kule kwetu tofauti na Cayman, kwa maana tuliletewa aina mbili tu, Cobra na Cayman. Kwa hiyo Cobra ndio inafanya vizuri zaidi, na katika hiyo miezi michache ambayo tumeiotesha tumeona manufaa zaidi kwenye uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo wale ambao wamelima tayari wameanza kupokea manufaa kupitia majani hayo, japokuwa ni kwa muda mfupi. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba tutaendelea kuongeza mashamba kwa ajili ya uzalishaji zaidi.
Nikitoka hapa, nilichojifunza kingine ni kwenda kuzalisha majani ya aina mbalimbali katika hali jinsi nilivyojifunza. Lakini kwa sisi Rungwe tunashukuru sana shirika la SIAT. Kwa kweli tulianza muda kidogo toka lishirika lipokuja.
Mariam Shedafa, UFM, Tanga.